Ni ukaribishe mwanamichezo tukujuze kwa uchache kutoka viwanjani leo Jumatatu ya Februari 13, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia barani Afrika, baada ya wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu ya Simba kupokea kipigo cha goli 1-0 toka kwa Horoya, kocha wa klabu ya Simba Robert Oliveira Robertinho amesema walipoteza mchezo huo sababu wachezaji wake walichoka kutokana na kusafiri umbali mrefu na kutopata muda wa kutosha kupumzika. Na kuelekea mchezo unaofuata Simba dhidi ya Raja Casablanca utakaopigwa Jumamosi ya tarehe 18 katika dimba la Mkapa, kocha Robertinho amesema atakwenda kushambulia zaidi, kwani kwenye ligi ya mabingwa hakuna timu ndogo. Simba wanaanza safari ya kurejea nyumbani leo kutokea Guinea wakipitia Ethiopia na wanataraji kuwasili Tanzania alfajiri ya kesho Jumanne ya Februari 14 tayari kwa maandalizi ya kuwakabili Raja Casablanca. Kwingineko, wawakilishi wengine wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho Afrika, klabu ya Yanga nao wameanza vibaya pia michezo ya hatua ya makundi baada ya kuruhusu kipigo cha magoli 2-0, magoli ya Boubacar Traore na Mohamed Sagrawi. Yanga anatakiwa kujipanga vizuri kuanzia mchezo ujao wa Jumapili Februari 19 watakapocheza dhidi ya vinara wa kundi lao TP Mazembe katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. TP Mazembe inaongoza kundi D baada ya kupata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Real Bamako usiku wa jana. Yanga inaburuza mkia katika kundi D licha ya kuwa na wastani sawa wa magoli na Real Bamako, lakini Yanga wanakaa nafasi ya mwisho sababu hawajafunga goli katika mchezo wao. Na sasa tujibu swali letu la Ijumaa lililouliza Kobe Bryant yuko nafasi ya ngapi kwa wafungaji bora wa muda wote wa NBA? Na jibu ni Kobe Bryant yuko nafasi ya 4 katika wafungaji wa muda wote wa NBA, amefunga alama 33,643. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Official Mr. Lee, Nashir Makokola na Serungi Kondo. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Tresor Mputu amestaafu soka mwaka gani na akiwa timu gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Real Madrid sasa imefikisha mataji 100 iliyotwaa katika mashindano yote baada ya kutwaa taji la klabu bingwa dunia la FIFA walipoachapa Al Hilal Saudi ya Saudi Arabia kwa magoli 5-3 katika mchezo wa fainali uliopigwa Jumamosi nchini Morocco. Hili ni taji la 5 la klabu bingwa dunia kwa Real Madrid na ndiyo klabu iliyobeba mara nyingi zaidi katika historia ya taji hilo. Na kocha Carlo Ancelotti sasa ametoa taji hilo kubwa kwa ngazi ya vilabu kwa mara ya tatu, mara moja akiwa na AC Milan mwaka 2007 na mara mbili akiwa na Real Madrid mwaka 2014 na 2023. Na mchezo mmoja wa ligi kuu ya England wa derby ya Merseyside utapigwa leo saa 5 usiku ambapo majogoo wa Anfield Liverpool watawakaribisha mahasimu wao Everton katika dimba la Anfield. Katika mchezo wa leo Liverpool wataendelea kumkosa kiungo wao Thiago Alcantara kutokana na jeraha la nyonga pamoja na Ibrahim Konate, Virgil van Dijk na Luis Diaz ambao ni miongoni mwa wanaouguza majeraha. Na katika mchezo wa jana goalkeeper wa Manchester United David De Gea amefikisha clean sheet 178 sawa na goalkeeper mkongwe Peter Schmeichel katika michezo yake 400 aliyocheza na United, huku Marcus Rashford naye akiweka rekodi ya kuwa mchezaji aliyefunga magoli mengi zaidi katika ligi 5 bora barani Ulaya tangu kumalizika kwa michuano ya kombe la dunia akifunga jumla ya magoli 8. Kwenye touchline, mchambuzi wetu anatupa mtazamo wake baada ya wawakilishi wa Tanzania wote kupoteza michezo yao ya kwanza katika michuano ya CAF hatua ya makundi.
Bana, imeonekana mipira ya kutenga ambayo inapiga kwa cross ni tatizo kwenye klabu ya Simba na Yanga. Si tu kwenye michuano ya kimataifa, hapa kwenye ligi yetu pia huwa inatokea, lakini solution ni nini? Suluhu. Mimi nadhani wawachague wachezaji warefu kwenye timu zao, wawafundishe namna ya kudeal na wachezaji warefu wa wapinzani ili kuwasaidia kupata faida ya vimo wakiruka wote. Wachezaji wafuatao na futi 6 na kuendelea: Khalid Aucho kwa upande wa Yanga, Fiston Mayele, Bakari Mwamnyeto wakitumika hapo kwenye box, hata kama mtu ni mshambuliaji itakuwa na faida ya umbo la urefu na ukubwa. Lakini kwa Simba wana wadogo, wana John Raphael Bocco, wana Henock Inonga. Kwa hiyo nadhani kwenye sehemu ya kufanyia mazoezi mwalimu achague watu warefu, awafundishe namna ya kudeal na wachezaji wapinzani warefu kwa ajili ya kwenda hewani wapate faida ya kuwa na vimo sawa kwa hiyo michomo. Lakini hata hivyo wafundishe kufanya tight marking. Unaweza kuwa mrefu, usipofanya tight marking mtu atafunga akiwa huru.
Walio tulikuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.